Kwenye tope huko. Ubaridi ubaridi ndio furaha yake. Anasema kama ayala ayatamanivyo maji ya mito, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea shauku. Kweli kabisa, Roho Mtakatifu ukiwa na shauku naye, anasema mtu akinipenda atazishika amri zangu, alafu mimi na Baba yangu tutakuja, tutaweka makao ndani yako. Kwa nini? Anaona shauku yako unavyomtamani. Lakini una shauku naye, unasema mimi siwezi kuacha hii. Yaani mchungaji ahubiri apinduke. Mimi hii dhambi hii siwezi kuacha. Mimi ujinga huu siwezi kuacha. Ah, sawa, mimi nahubiri napinduka, lakini utapinduka na wewe. Wako watu walishagoma. Yaani huyo aongea atakapoongea. Mimi mambo yake ya utakatifu takatifu sitaki kusikia. Mimi na misimamo yangu. Hiyo misimamo bora ingegeuzwa iwe ya kimungu. Amina kanisa. Igeuzwe hiyo misimamo hiyo ya kimungu ili Roho Mtakatifu akutumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo Paulo anaandika kadhalika, anasema kwa maana inakuwa sauti zetu kama zimeunganika, yaani unasikia hu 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 hu, yaani yakikolea, tukikolea kwenye maombi, sijui kama mnaonaga hiyo, mimi huwa naisikiaga sauti imeunganika hapo juu, yaani imekamatana, yaani sauti zile zimekusanywa zote zinaelekea mbinguni. Kama zamani ilikuwa wakichoma dhabihu ya dhuhuri ya jioni, ule moshi unapanda, unapanda, inaitwa dhabihu ya jioni ya dhuhuri, unapanda, unanyoka moja kwa moja, moja kwa moja, unaenda kuwa manukato mbinguni. Leo maombi ya watakatifu yametajwa kwenye Biblia ni manukato mbele za Mungu. Kumbe tunapozama rohoni, maombi yetu yanapanda, anga linafunguka, yanapanda, yanafika kwenye kiti cha neema, yanafanyika manukato. Mungu anaposikia manukato, anaanza kuachilia majibu Shilo, anaanza kuachilia majibu ya watakatifu, anaanza kutujibu yale tunayoyaomba, anatujibu. Ndio maana unaona kila tukimaliza mfungo kuna watu wametendewa. Mimi nayasikiaga hapa yamekamatana, sijui kama na wewe unayasikiaga. Zamani ilikuwa ni uvumba, lazima wachome sadaka jioni, wateketeze dhabihu ya kuteketeza, alafu ule moshi upande. Ukienda hivi, hiyo sadaka haijakubalika. Tumesoma Agano la Kale, ilikuwa akitoa dhabihu, ule moshi ukienda hivi haijakubalika. Ndio unaona hata Elia aliposhindana na yule nani na wale mabahari, wakachoma sadaka na yeye akajenga madhabahu, wakampa ng'ombe mmoja akachoma, akamweka juu ya madhabahu, akaanza kuomba. Maombi ya Elia yakakubalika, maombi ya mabahari yakakataliwa. Leo hatuchomi sadaka, leo hatuweki tena mafahari. Roho Mtakatifu yule aliyekuwa anapokea dhamani maombi kule mbinguni amemiminwa hapa hapa duniani, anakaa ndani yako. Anapoomba ndani yako, maombi yako yanakuwa ni maombi ya watakatifu, yanakuwa ni manukato mbele za Mungu. Mungu anasikia harufu nzuri kama alivyokuwa anasikia harufu ya sadaka zile za zamani. Kwa sababu Yesu alishatolewa sadaka. Alipotolewa sadaka amekununua wewe. Wewe ni sadaka ya Yesu, wewe ni sababu ya sadaka ya Yesu. Amekununua kwa damu yake. Kwa hiyo leo wewe ukiomba ni manukato mbele za Mungu. Aliyeokoka, lakini kama hujaokoka wewe si manukato. Bado unanuka jasho mbele za Mungu. Kabisa. Ukiomba Mungu anaona unanuka jasho, wewe ukatoka wapi? Lazima Roho akae wapi? Lazima Kristo awe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema asikii maombi ya mwenye dhambi. Si mimi nakukashifu jamani, ni Biblia. Maombi ya mwenye dhambi ni nini? Ni machukizo mbele za Bwana. Lazima uokoke. Lazima Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wako. Lazima mfanye Roho Mtakatifu kuwa sehemu ya maisha yako. Unapoomba maombi yako ndio yanakuwa manukato mbele za Mungu. Ili somo nitaliendeleza Jumapili. Kesho nataka tupumzike. Amina.